Mfalme babangu mzee Msisili alioa mke mmoja, lakini mimi Kigobora siwezi kuwa na mke mmoja. Sasa hivi mmeshakuwa wanawake zangu mpo wanne, na bado wengine ataendelea kuoa. Sawa wanawake zangu? Vipi kijana?
Heshima yako mtukufu mfalme. Nimekuja hapa nilikuwa na jambo langu. Nimefikia umri wa kuoa mfalme. Nahitaji mwanamke. Nahitaji kuoa mfalme.
Nataka kuoa? Una shamba la kumlisha mwanamke?
Hapana, sina.
Una ghala la chakula?
Hapana mfalme, sina.
Unahitaji kuoa, unategemea mwanamke atakula nini? Eh?
Mfalme, mimi ni kijana shupavu na pia na nguvu. Nitapambana juu chini na imani nitamlisha mwanamke.
Sasa namtaji huyo binti kwanza nimuone hapa, alafu ndo nitakupa ruksa uoe au la.
Sawa mtukufu mfalme.
Vijana wanaona swala la kuoa jambo lepesi. Huna shamba, huna ghala la kumlisha mwanamke, unataka kuoa. Hey.
Mtukufu mfalme, tumetoka huko, kuna watu wameingia kwenye ngome yako wasiojulikana, wamemkimbiza mke wako Dona pamoja na mtoto wako.
Bwana na mtoto wangu hapo mimi natokea wapi?
Ndiyo mfalme. Ndiyo mfalme. Hatufahamu.
Mtoto wangu Dona. Twendeni walinzi wangu, twendeni.